Serikali kuangalia uwezekano wa kuwekea
Mpiji
Ndio.
kivuko
station.
Okay.
Mimi ni mkulima wa Zumba, lakini tunalalamika kulingana na njia ambayo watoto wetu kwenda shule imeshindikana, wameziba, wameweka uzio.
katika njia ya treni ya SGR ili kwamba kuwapunguzia kero wanazozipata hivi sasa. Hayo wameyasema leo walipokutana na mwandishi wa habari
Sasa na sisi kuna watoto kule wadogo wadogo chekechea na sekondari wanapata shida.
na kuelezea kero hiyo ambayo kwa sasa wameshachukua hatua mbalimbali, ikiwa pamoja na mwenyekiti wa
Kwa hiyo tatizo letu ndio hilo. Kwa hiyo tunaomba ifunguliwe hii njia ili watoto wetu wasome, na sisi kule tuna mazao yanaozea kule kule, tutapita wapi?
Mwanzo mlikuwa mnapita wapi mzee wangu?
kijiji hicho Bwana Saidi Mwenegoa kukutana na uongozi wa Yap Merkel ili kupatia ufumbuzi
Mwanzo tulipita, tulikuwa tunapita njia hii. Njia hii tunapita.
Hiyo ambapo hapa mmeziba hapo.
swala hilo. Zaidi wasikize wananchi wenyewe wanavyoongea.
Hii imeziba, si ndio hawa wameziba hawa?
Ah.
Si ndio wameziba hawa?
Hii ndio ilikuwa njia yenu.
Hii ndio njia yetu. Yalikuwa yanapita magari, pikipiki humo humo.
Okay.
Bajaji zinapita humo humo.
Sawa.
Lakini sasa hivi haipitiki. Sasa kama wameziba hii, watu watupatie njia mbadala, hawakufanya.
Unaitwa nani mzee?
Rashidi Nyoka.
Ehe. Hebu
Tuna shida na njia. Njia imekuja kutudhibia hapa kwa sababu hao mwendokasi walivyokuja kuleta huo mradi tulikutana kijijini. Tukatoa taarifa za njia na akatukabiliana kwamba njia zitatolewa. Lakini tunashangaa mpaka sasa hivi njia hatujapewa na kazi imeisha na barabara kama hivi. Tuna watoto wanasoma, tuna mazao shamba, mpaka sasa hivi hata miogo haitoki shamba. Njia hapa hakuna. Kwa hiyo shida inatukera sana kwa sala ya njia. Watoto wetu hawasomi.
Njia inamaanisha mchepuko huyo.
Mchapuko huu sasa.
Okay.
Kwa hiyo tunaomba msaada, tusaidie.
Sawa.
Hatuitumu serikali kwa sababu serikali imefuatilia lakini majibu hayapo sawa. Na sisi wananchi tunazidi kukeleka. Ndio maana unatuona hapa.
Ah.
Yote hii ina maana
Eh.
hii hapa ndio inatuletea shida.
Kwa hiyo nini kifanyike hasa wananchi? Nini hasa kifanyike?
Watutengenezee basi maji yateremke haya yaende huko.
Waturekebishie ili watoto wetu wapate kupita waende shule. Kama hivi mafuriko yanakuja, tutatupa watoto wengi. Zumba Mlunga kuna watoto 60 ambayo wanaosoma shule ya msingi Mpiji Station, na wote wanategemea njia ndio kama hii hapa.
Halo. Halo.
Naitwa nani kaka?
Na kwa jina naitwa Shabani Alfani Kamunya.
Kamunya, wasemaje?
Yaani ipo hivi ndugu mwandishi, hili swala sisi tunalilalamikia. Tarehe 15 ya mwezi wa 8 mwaka 2018 rasilimali watu wa shirika la reli Tanzania alikuja huyo mama na kuja kuzungumza na wananchi wa kijiji cha Mpiji Station.
Sogea pale. Ehe.
Baada ya kufika, mazungumzo alikuwa amezungumza kwamba bwana, hii sehemu hii wanataka kuweka mradi wa standard gauge, hii reli ya kisasa. Sasa wananchi wakasema kwamba mama, pamoja na mambo yote hao unayoyafanya wewe kwamba unataka kuweka uzio huku na huku, watu tutapita vipi ikiwa kule watu tunalima, ikiwa huku nao ipo sehemu wanafunzi nao wanakuja kusoma huku, na isitoshe vivyo watu wa huku vivyo wanategemea hospitali ya huku, itakuwa vipi? Jibu ya yule mama wa rasilimali watu wa shirika la reli TRC amesema kwamba hizo sehemu zenu nyinyi mnazozihitaji nyinyi muainishe, baadaye barabara itapitishwa kweli. Sasa hatimaye yake viongozi tulifika sikio hapa.
Kilio chetu wakazi wa Mpiji ni njia, barabara.
Ndio.
Kuna barabara hii ambaye tuliikuta toka henga na henga hii ambaye hii inakwenda mpaka kijiji cha pili mpaka cha tatu mpaka cha nne mpaka cha Lawe, hii barabara hii. Lakini barabara hii baada ya kupata mfumo ule, hii barabara imekufa. Sasa kama imekufa tupite wapi? Kwa sababu kuna wakazi ambao wanatoka vijijini, tunashirikiana, watoto wetu, wajukuu zetu, tunaoleana, tunatembeleana, tunazikana, lakini tunashindwa kuzikana kulingana na usafiri hapa haupiti. Sasa tutapita wapi? Kwa hiyo ombi letu hii mfumo huu wabadilishe, tupate njia ya kupita hapa. Wabadilishe huu mfumo, maji yakija hapa yapite kama ilivyokuwa inapita zamani. Bora zamani maji yalikuwa yanapita tu. Sasa leo hapa mvua ikinyesha maji yanazama pale. Zungumza, sisi tunataka maendeleo. Serikali tunashukuru kwa sababu inatuletea maendeleo. Lakini maendeleo haya hayo wale watendaji sasa ili wawe na mfano wa maendeleo, basi pale warekebishe na sisi tupate maendeleo. Lakini sio kosa la serikali. Serikali inatupa maendeleo, tunashukuru serikali. Lakini sasa utendaji ndio unatupa shida, kwa sababu pale maji yanazama pale. Na sisi hii ndio njia kubwa ambayo ya kupitia.
Na kwa kuwasibia njia unakamisha maendeleo yenu.
Unakwamisha maendeleo yetu.
Kwa hiyo maendeleo yanakuwa hayana maana.
Kwa hiyo tuna haina maana. Kwa hiyo tunaweza tukasema serikali sio inatujali sana, lakini sasa utekelezaji wanatukwamisha maendeleo.
Kwa majina naitwa Mohamed Samata, ni diwani mstaafu wa kata hii ya Boko Mnemela. Kuhusu reli hii ya mwendokasi, hili swala ni kweli ni changamoto, kwa sababu toka mradi unaanza hili jambo tumelipigia kelele na tuliomba pale tuwekewe kivuko na walituahidi kwamba watatuwekea kivuko, lakini sasa baada ya utekelezaji ule wa ule mradi kivuko pale hakikuwekwa, na kweli wananchi wanapata tabu. Kuna watu wana mashamba kule, kuna wananchi wanakaa kule, kwa hiyo inakuwa shida wanafunzi kuja shuleni, kina mama wajawazito kufika mahospitalini, na inasumbua haswa haswa kipindi cha mvua.
Labda kwa uzoefu wako kama mwakilishi wa wananchi, wewe unafikiria nini kifanyike?
Cha kufanyika, serikali ituhurumie tu, itusaidie kutuwekea kivuko ili wananchi wapate huduma hizo kama inavyostahili, yaani wapate urahisi wa kupita pale kufika katika maeneo ya huduma kama mashule na hospitali.
Naam, naitwa Saidi Abdalla Mwenigoa, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Mpiji Station. Tuna changamoto ya kivuko katika reli ya mwendokasi. Tumefuatilia kwa muda mrefu sana, lakini hatujapata matokeo chanya ya lile eneo.
Kuna tatizo gani hapo mwenyekiti?
Pale bwana, tatizo kivuko hakuna. Sehemu iliyowekwa kama kivuko ni sehemu ya mto, maji huwa yanapita kila wakati. Na isitoshe huu upande wa pili kuna wakazi wengi na wanafunzi asubuhi wanapita pale asubuhi. Kwa hiyo mvua zikinyesha, maji yakijaa pale, wanafunzi wanashindwa kupita katika lile eneo. Unakuta mtoto mdogo na wanafunzi wenyewe miaka hii ni watoto wadogo sana. Kwa hiyo wanashindwa kupita pale.
Sasa kama serikali ya kijiji mlichukua hatua gani?
Kama serikali ya kijiji tumefuatilia kwa uwezo wetu.
Kwa kifupi.
Jambo la kwanza tulimshirikisha diwani. Diwani akasema atalifanyia mchakato, atatusaidia. Lakini haitoshi, kama serikali ya kijiji tulienda mpaka ofisi za Yapi. Tukakutana na afisa mahusiano pale, akatueleza hilo jambo wanahusiana na reli ya kati, yani shirika la reli TRC.
TRC.
Tukajaribu kufuatilia kwenye TRC kwa huyu SPWI, na yeye akasema sehemu iliyopo hapa kutoka stesheni kwenda pale kwenye kile kivuko kuna makona kona, angetusaidia kutuwekea angalau chekeleni pale ili kuvuke, lakini imeshindikana kutokana na hizi kona kona, chekeleni haikae sehemu yenye kona. Sasa tumerudi tena Yapi, wakasema tutawasaidia. Mwenye hilo zoezi la sehemu ile pale hayupo kwanza, sio amesafiri, ametoka ameenda wapi, lakini hilo amesafiri na mpaka leo amesafiri. Hili swala limekuwa gumu sana.
Okay, labda una ombi gani kwa serikali?
Ombi nilionao kwa serikali, mimi naomba serikali watuangalie kwa jicho la ziada. Tunapata shida, tunapata adha pale.
Vipi upande wa maendeleo yenu kutokana na nini pale?
Upande wa maendeleo yetu ni magumu. Kuna watu wanalima kule lakini wanashindwa kusafirisha mazao yao kwa sababu hakuna njia ya barabara pale kupita. Ni changamoto kubwa na watu wanawekeza kule, na sasa hivi kazi kubwa ni kilimo, hakuna kazi nyingine hapa kwetu.
Una ziada yoyote mwenyekiti?
Ziada kwa kweli sina. Jambo langu ndo hayo, naomba yazingatiwe.
Hayo ni maombi ya wananchi wa kijiji cha Mpiji Station wakiomba serikali ipatie ufuvuko. Nikiripotoka Pwani, mimi ni Ben.